Tusonge mbele na hali ya huzuni ilitanda kwenye vijiji vitatu huko Uthiru, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, baada ya watoto watatu kufariki kwenye visa tofauti vya moto, huku mmoja akilazwa hospitalini akiwa katika hali mbaya.
Watoto hao watatu wa umri wa miaka 9, 4 na 1 walifariki baada ya nyumba walizokuwa ndani kuteketezwa na mali ya thamani ya maelfu ya pesa kuharibiwa kabisa.
Wakazi hao walilalamikia kuchelewa kwa wazima moto kufika kwenye maeneo ya mikasa, wakisema hatua hiyo imewasababishia hasara kubwa.
Hii milango ni ya mabati, so stima ilikuwa ishashika. Kila mtu alikuwa anagusa anapigwa shock, kila mtu anagusa anapigwa shock. Sasa hatukufaulu kuvunja mlango. Wakati tulifikiria mambo na kuzima stima, watoto mmoja alikuwa ameshawezwa. So tukizima stima, mmoja alitolewa akiwa maiti na huyo mwingine alipelekwa hospitali. Mpaka wa saa hii tujajua ripoti yake.
Tulianza kuzima moto, ndio tuliingia huko ndani kujaribu kutoa zile vitu zimebaki, ndio tukapata watoto ndani.
Nikakuta moto ikiwa inaendelea, na wakati baada ya kuzima hiyo moto ndio baadaye tukapata watoto wakiwa ndani, wawili wakiwa wamechomekea ndani.
Akithibitisha visa hivyo vya moto, kamanda wa polisi kwenye kaunti ndogo ya Kabete Joseph Muriuki alisema tayari kitengo cha DCI kimezindua uchunguzi kubainisha vyanzo vya mikasa hiyo ya moto.
Wangige area, wakati mama moja ambaye ni mama wa watoto wawili aliwasha watoto sababu anauza kahawa pale Wangige Market. Wakati alikuwa shughuli zake za kuuza kahawa, ndio moto ikatokezea kwa nyumba, na kwa hiyo kisa tulipoteza mtoto mmoja, yule mwingine akaumia sana. Huku kwamba mama alikuwa amefugia watoto kwa nyumba, lakini hiyo ni uchunguzi ambayo tutaendelea tujue kiini kwamba ilitokea wakati nyumba ilikuwa imefungwa, sababu wakati nyumba ilichomeka hatungethibitisha kwamba nyumba ilikuwa imefungwa.
Visa hivyo pia vilisababisha uharibifu wa mali ya thamani ya maelfu ya pesa. Ruth Wamboi, Darubini.